Uliniambia kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Kana si usahau tu umetoka kuniambia ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Akamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza shule.
Nyuma ya huyu eh. Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you man, na tuna appreciate. It's another day, another morning. Leo ndo tumeweza kupatana. Sisi tunasemanga asanti kwa sababu Mungu ametupea uhai, ametupea uzima na Mungu pia ametusimamia kwa jambo lolote ambalo tunalolifanya. Tuko hapa hivi kama Kituo Smart KE TV team plus you Kituo Smart KE TV family mwenye unatuwatch. Tunasemanga asante kwa sababu most of you mnatupea mwelekeo, most of you mnatupea hopes, most of you mnasimama na sisi and most of you mnatu encourage, mnatu advise. So mimi husema asante na mimi na appreciate. Hii mambo ya Milton tunataka leo tuone what can we do. Na tuko na good news eh? Good news is here. Before you continue watching this video, before niwapee good news, before you continue watching, before niwapee good news, tuko na dawa ambazo tunauza, dawa za kienyeji, dawa ambazo zinafanya mpendo wako aache pombe, awache kuumwaumwa na tumbo. Tunatibu kuumwa na tumbo, tunatibu magonjwa za zinaa, tunatibu kupata mimba. Kama ushiki mimba, umekunywa kunywa mapills zimekuchokora upati mimba, tuko na dawa za kubalance hormones zako, tunakupea unakunywa. Mtu akifanya mambo yake, nawe pia unapata hiyo mambo yako. So tuko hapa pia kubalance period zako, kama unaumwa na tumbo wakati wa period ama zinakuja zikirukaruka, tunaweza pia kupea dawa za kubalance hizo periods zako zikuje zikiwa fit. Kwa wanaume, kama unaenda short game, tunaweza kufanya uende long game manze. Tunaongea hivi, tuko na utafiti wetu pia kuacha pombe, pia tunapeananga na dawa na tunatibu magonjwa tofauti tofauti. Mimi sina lingine, wacha niwalete kuhusu mambo mazuri yenye tuko nayo kwa siku ya leo. Leo tuko na Jennifer, na Jennifer, I think you watched the last video ni tuliyoweza kufanya na Jennifer, na Jennifer akasema anaweza kutuletea mtu ambaye anajiita Jackie. Na Jennifer ako na story ya kushare na sisi cause ameniambia kuna Jennifer at the same time kuna Jackson. So mimi nataka nijue ni nini tunaweza fanya maybe tuweze kuaccess Jennifer. Which way tunaweza fanya to access Jennifer ndo Jennifer aweze kuleta zile vitu ambazo zinatakikana kwa Mr. Milton. Mimi sina lingine, ndawakaribisha kwa Jennifer. Jennifer. Lakini Jennifer uko na madharau kidogo kidogo kidogo.
Kwa nini sina madhara mimi?
Juzi au sijui ilikuwa mambo umeambia je nani haijanifurahisha.
Mambo nimwambia nani?
Mambo uliambia Milton haikunifurahisha.
Na si ni ukweli.
Ni ukweli wa nini?
Wewe umeona mwanaume mjinga anajenga kwa kina bibi anasahau kwao. Mimi sijaiona.
Hiyo mambo uliambia Milton.
Ai, hapana hiyo mambo hata.
Ati akupigia magoti.
Eh.
Ndo nini fanyike?
Ha?
Ndo nini fanyike?
Si ndio tuingie tuwe ni kitu moja sasa. Tusaidiane kutafuta nani? Bibi yake.
Hivyo ndo uliweza kuambia nani? Okay, sawa, tuachane na hayo. Mimi nimesema tu siku haikunifurahisha na sikufeel vizuri. Anyway, uko aje?
Mimi niko poa.
Umetuambia pia sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tuko hapo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umeniambia umefanya utafiti wako.
Yeah.
Umefikia wapi sasa?
Nimeng'ang'ana but bado sijajua kwa wapi.
Unajua kwenye Jackie yako.
Eh, sijajua penye Jackie yako. But nimetry.
Hizo namba zake haziingii.
Namba zake haziingii kabisa.
But I remember very well ulikuwa uliongea na mama na ukasema utajaribu kwa uwezo wako na si wakati ambapo umekuja hapa tumekuona, maybe tumejua mambo ni mazuri. Hatuwezi kuona tushindwe kujua mambo ni mazuri. Hatuwezi kuona tuseme mambo ni mabaya.
Mkiniona tu hivi, mkiona hivi ujue maybe nitry another side, nitumie nitafute Jackson. Juu obvious nikimtafuta maybe yeye tutakuwa na mazuri.
Oh. So the option Jackie ashiki simu, maybe utumie Jackson.
But mimi mwenyewe Jackie ashiki simu zangu. Maybe nitumie Jackson.
So tuseme kwa upande wa kwa sasa. Cause we ukikuja we have to expect good news from you. Good news gani yenye umetuletea ambayo yenye tunaweza ona that maybe utasimama na sisi maybe ama utasimama na, cause niliambia Mama Milton aende nyumbani. Ni good news gani uko nayo umeweza kutuletea?
Unaona kinafikiria maybe nipigie ule dem. Ule dem mwenye best ya Jackie bado. Nikwambia kuna best yake mwingine. Nimpigie nimuulize kama amemuona. So kama hajamuona then nifanye nini? Nitafute kwa Jackson sasa. Finally. But sitaambia Jackson ni nini na nini, juu obviously pia atakasirika.
Oh.
Nitamchanganya changanya tu hivi kidogo.
Oh, so lazima huyu demu hujampigia mpaka sasa hivi.
Sijampigia.
So yafaa upigie huyu demu.
Eh, nafaa nipigie udem nisikie kama ako huko.
Now I got you. So before tuendelee kuongea, so ungeconfirm kwa huyu demu tukiendeleanga tu mpigie, wewe confirm tu kutoka kwa huyu demu once. Ndo tukiongea ndo pia mimi nijue kama ndaita mama, kama ndaita Milton, kwa sababu tukiendelea kusimama tuna waste time na maybe tumupigie baadaye, maybe pia mambo yakuwa yameharibika zaidi. Ungepigia huyu demu saa hii tujue option ni gani, ndo pia mimi tukiendelea kuongea nipigie mama na nipigie Milton. Sio iko sawa?
Iko sawa.
Do that very fast fast. Fanya hivyo haraka haraka. Mpigie. Pigie tu, anajiita nani yule?
Hi Rabu.
Weka loudspeaker tusikie.
Rabu,
Nakusikia.
ukoaje?
Niko poa.
So naulizia kama umeona Jackie.
Jackie, nilimuona but ni one day ago. Alikuwa
Then?
Akaenda, kuna jamaa alimpitia. Sijui ni bwanake ama ni boyfriend yake, kuna jamaa alimpitia hapa.
Oh, so kujua hata ni kama ni boyfriend wake ama ni mzee wake.
Hapana, sikujua.
Kuna kitu aliacha huko kwako?
Aliacha kitu yenye aliacha kabaki tu kadogo.
Au ai, aha, huku confirm nini iko ndani?
Sikuangalia. Ah, si vizuri kushika vitu za wengine, so sikushika, sikuangalia.
So then hakukwambia mahali anaenda?
Hapana, hakuniambia.
Mbona tu alitoka hivi na ndo anaishi kwako, anastahili angekuambia ni wapi anaenda?
Hakuniambia, nilifanya tu kukujiwa na mtu wake. So mimi nikajua tu ameenda na mtu wake. Kufuatilia madhara.
Na tangu hiyo day amekupigia tena?
Hapana, hakunipigia.
Na atarudi lini?
Oh. Na atarudi lini kweli?
Hakuniambia atarudi lini, alitoka tu hapo.
Wow. Na wewe umejaribu kumcall?
Hapana, nimekuwa
Amekublock?
Hapana, nimekuwa busy sana, so sijapata hizo namba.
Ni sawa basi. Haya, good day.
Yuko kwa hiyo tena.
Hayuko kwa hiyo dem.
Sasa ako wapi?
Hey, ati alikuja akachukuliwa. Oh, sasa sijui nani alimchukua.
Sasa nani alikuja akamchukua? Anasema kuna jamaa alikuja akodi.
Sasa ndo hapo sijui kuna jamaa alikuja kumpick. So ajui kama ni boyfriend ama ni asi wake.
Ama okay, nani huyu demu umepigia simu? Anajua Jackie, anajua Milton?
Sijui, unajua mimi sija nini sana but nilikuwa namuonanga naye.
Hujamuintroduce kwa watu. Sasa hujui kama anajua Milton.
Sijui.
Sasa anasema mtu alimchukua. Wewe unaweza fikiria nani alienda akamchukua?
Sasa ni nani mwingine? Ama ni Jackson? Sijui. Sijui.
Tufanyaje? According to you tufanyaje?
Maybe tupigie Jackson tuone.
Wewe uko na namba ya kupigia Jackson? Sasa okay, lakini sasa ukipigia Jackson utamwambia aje? Kwa sababu pia unaweza pigia Jackson ukuwe unachoma ama ako na yeye ukuwe unachoma.
Akuwe yuko na yeye.
Tutafanya aje? Kwa sababu hatutaki kama hata ni Jackson ujue venye unamueleza. Unajua unasemanga watu wanapendana, they can do anything. So unaweza piga simu ukidhani maybe unasaidia, kumbe wako pamoja, ukuwe unachoma ndio apotee kabisa.
Kwani unaharibu kabisa.
Unaona? Ama Jackson naye ampigie simu amuulize. Unajua kuna wale watu hawa keep secret. Uko wapi? Nasikia hivi na hivi. Naona kuna wale watu hawa keep secret. So tufanye aje?
Ama nitampigia tu nimwambie nataka kumuona.
Wewe jua venye unapiga, upeleleze Jackson. Anza tu, hey, mambo Jackson, oh, long time. Mliongea naye mara ya mwisho lini?
Tumekaa 2 days ago.
Kwanza uanze kumuuliza Jackie, umeongea naye mara ya mwisho ama umpimie pimie uone yani kama ako hapo ama hayuko hapo. Ndio sasa uone venye unaweza ingiza Jackson box, ndio? Fanya hivyo.
Na nijue kama amerudi Nairobi, jinsi unajua alikuwa Mombasa.
Yeah, mpigie hivyo. Fanya hivyo mambo tuenda haraka haraka.
Hello.
Hello, ni aje?
Poa sana mambo, wewe umepotea?
Niko long time. Unaendelea aje Jackson?
Niko poa sana.
Hey, hata ukujingi hata unipigie simu, nijulie hali.
Au ulisharudi ama bado uko huko? Usharudi Nairobi?
Eh.
Ah, kutoka Mombasa?
Eh, niko Nairobi.
Eh, niambie.
So, umeongea na Jackie?
Eh, Jackie hatujaonana bado lakini ni kwa simu tu nadhani tuliongea kitambo kidogo.
Mwisho ilikuwa ni mkizungumza na yeye?
I think it was some 4 days ago.
Wa, na hujaimpigia tena ujue anaendelea aje?
Weka loudspeaker.
Sijui physically ni hiyo tu phone call.
Oh, na naweza kuona nikitaka kukuona?
Sasa hii niko busy.
Ai, si unajipa kidogo na tuna meet.
Eh, sasa hii niko busy sana kidogo nimeshikana. So maybe unitrace wewe, unitrace.
Eh, haitakuwaje?
Eh?
Na nikikutafuta baadaye?
Maybe ukinitafuta.
Ni sawa, juu nataka nikuone kidogo face to face.
Yeah.
Wacha nitakutafuta baadaye basi.
Eh, ni venye sasa si kwa ubaya, mi ndio siwezi toka, niko busy.
Ai, lazima tu baadaye ukijipanga panga hivi baadaye utachomoka kidogo.
Aha. Wacha nitaona. Nitakwambia.
Ni sawa, haina mambo, nitakutafuta baadaye.
Yeah, sawa.
Eh? Si ujipe tu saizi dakika kidogo tuzungumze. Tafadhali.
Ah, sasa hii haiwezi, sasa hii niko busy. Nimeshikana, si nimekuambia nimeshikana kiwala.
Ai. Sasa unataka nifanyaje? Wacha ni nataka kuona tu kidogo.
Kwani kuna nini mbaya?
Ah, si nimekwambia tunataka nikuone. Nikitaka kukuona tena kuna kitu mbaya?
Ah, uniona hivyo venye unataka kuniona hivyo sioni kaa. Si unaniambia tu kaa kuna shida unaniambia.
Ah, naweza kutafuta kwani kukiwa na shida. Si nataka tu kukuona. Kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Ah,
Na si mzuri kuzungumza kwa simu.
Nipatie hata hint basi. Ni nini nijue ni nini?
Ai, hapana.
Ukinitafuta hivyo serious lazima nijue ni nini.
Ah, acha tu, jipatie hiyo time. Only 10 minutes. Imagine 10 minutes tatosha.
Haya, acha nitafute ni create time.
Yep.
Eh, nitakwambia nitakam. Nikipata time nitakam, nitakwambia.
Ni sawa basi. Thank you.
Haya, sawa.
Aya, thanks. Ah, ameniambia ako busy lakini ameniambia atajaribu.
Sasa tufanya atajaribu ama anakuja?
Atajaribu ati unajua nataka nimwambie ni nini lakini sijamwambia.
Lakini umemconvince.
Lakini atakam. Nimemwambia tu dakika 10 tu.
Dakika 10 tu.
10 minutes atakuwa amekaa, atakuwa sitakamkaisha sana, dakika 10 tu hiyo ni sawa.
Hiyo iko sawa ni. Sawa basi. So mi naweza ita Milton akuje.
Akuja?
So unajua mimi hizo vitu sijui, hizo unajua ni za Milton. So naweza ita Milton akuje before niite Milton na mama before kama nani anakuja, kama Jackson anakuja. Wakuwe hapa wote. Juu pia inaweza taka kujua ukweli zaidi.
Ni sawa, haina mambo.
Sawa basi, acha nianze na Milton basi.
Hey, tumalize hii maneno.
Hello, Niaje bro?
Hello. Hello.
Hello, niaje?
Poa sana kitu.
Umeamka aje?
Kapoa.
Umepata habari yoyote kuhusu haya mambo?
Kuhusu nani huyo?
Kuhusu historia ya hizi documents zako na mambo ingine ya Jackie, umepata habari yoyote?
Ah, bado sijapata habari. So unajua hata tulienda hapa hili kufuatilia fuatilia, lakini bado ifaulu.
Oh,
Bana, nakwambia everything is done with money. This country, kila kitu ni money.
Sasa tufanye aje?
I'm almost even giving up.
Okay, fanya hivi. Tuko hapa na Jennifer na Jennifer ako na idea fiti. Unaweza kama?
Jennifer tena.
Ako na idea fiti kama unaweza kama.
Okay.
Come tu mpaka penye tunafanyanga follow up hapo.
Give me 15.
Eh?
In the next 15.
Okay, harakisha ukam.
Sawa.
Sawa. Wacha pia niite mam haraka haraka. Tumalize hii mambo once and for all. Hello.
Hello.
Habari mam.
Nzuri.
Umeamkaje?
Niko mzima.
Pia mimi niko mzima na ng'ang'ana ng'ang'ana. Sasa umesikia ripoti yoyote kuhusu hii mambo venye yanaenda?
Yupi?
Hii mambo ya Jackie kupatikana na hizo documents.
Sijapata habari yoyote.
Hujapata habari yoyote?
Ukweli wacha tu niseme sijapata habari yoyote juu nilikuwa nangoja Jennifer kama atatuangalilia angalilia. Hata ndio nilikuwa nataka ifike masaa ingine nikimaliza maliza shughuli nipigie Jackie nisikie kama alipata aje.
Okay, so Jennifer ako hapa.
Mko na Jennifer?
Tuko na Jennifer hapa na ako na habari. Ako na habari ako nayo ndio hii hapo. Ambia mama venye umeplan. Ambia tu mama venye umeplan.
Hello.
Amempata?
Mam, mambo?
Poa sana.
Uko mzima?
Kabisa.
So mi nilimpigia bado ameniblock. Alafu
Huyo mkora alikublock hata wewe?
Sasa nilipigia best yake ule. Best yake akaniambia ule dem.
Ule
Ule dem akaniambia alikuwa kwake. But alikuja akachukuliwa, so ajui kama ni boyfriend ama ni mzee wake.
Hai.
Around one day ago. Na kuna kaba kadogo aliacha huko, so hata kuconfirm ni nini aliacha. Na alisema hakumwambia penye ameenda.
Si ungejaribu kuswitch off huyo msichana usikie kama ataangalia hiyo bagi iko na nini.
So unajua hawezi angalia bagi ya wenyewe na mwenyewe hayuko, so nimepigia
Wewe ungefanya hivi. Ungejua venye utamswitch off aangalie, ama nikuje unipe hiyo namba mimi nipige.
Ni sawa, lakini nimeongea na Jackson. Jackson anakuja, Jackson ameniambia tena amekaa around 4 days aje waje nini, waje meet.
Amefanya?
Jackson amesema amekaa bila kumuona. But nimeongea na Jackson, nimemconfuse, ako anakuja penye niko, nimemwambia nikuje tu nimuone around 10 minutes.
Okay. Jackson anakuja.
Anakuja.
Sasa Jackson hata akikuja na hatuna nani.
Unajua Jackson akikuja alafu ampigie ata nini, atapick simu na atakam.
Okay.
That's a good idea.
Nimekuelewa. Nimekuelewa sasa.
Ni sawa. Unakuja?
Oh, unataka nikuje?
Ukuje ndo.
Hivi. Wacha nimalizie kenye nafanya hapa nakuja hivi.
Iko mbali sana.
Ni sawa.
Okay, ni sawa mama.
Haya.
Lazima leo tujue ukweli. Sawa, asante. So I think hivyo ndo iko my true fan, my people. Tumefikishana hapo na mimi hata sina lingine la kuongea, sababu hivyo ndo mambo yamekuwa. Kwa hata sasa tukisema daktari alienda Mombasa. Daktari alienda Mombasa, nasikia kwa Mombasa hata kuna watu yafaa shughulikia, but alienda Mombasa. So I think we'll just sort this thing baadaye, cause yeye alienda Mombasa. So tuone venye itakuwa namna gani, mambo itakuwa aje na kutakuwa aje. So tungojee mama afike. Mama akifika tujue itakuwa namna gani. Mimi sina lingine, mimi nimesema asanti. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi wenye wanatuwatch na wenye wanaendelea kutukomendia na kutupea support. Mimi sina lingine. Cha mama akuje, Jackson afike. Jackson akifika tutajua itakuwa namna gani, kwa sababu nasikia huyu demu ako na mababoi wangapi?
Ni hata si.
Kama Jackson hajakuwa naye, nasikia ni boyfriend yake alimchukua.
Na amekaa bila kumuona. Hey, mi hata nashangaa.
Okay, ni sawa. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV. Tungoje mama afike na Milton wafike tuone itakuwaje. Tupatane next time. Bye bye.